Bismillahi rahmani rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna min afdali ayyamikum yawma aljumua fihi khuliqa Adam wa fihi qubid wa fihi nafkha faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu ya Rasulallah kayfa tu'radu salatuna alayka waqad arimta? Qal inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsada al-anbiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna min afdali ayyamikum yawma aljumua, hakika miongoni mwa siku bora munazoishi katika hii dunia hakuna siku bora kama siku ya Jumaa. Fihi khuliqa Adam, katika siku hii ya Jumaa ndiyo siku aliyoumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Wa fihi qubidh, na ndiyo siku aliyofariki baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Mtume asema wa fihi nafkha, na siku ya Jumaa ndiyo siku ya kupulizwa lile parapanda. Mtume akatwambia faakthiru alayya min salati fihi, fanyisheni wingi wa kuniswalia katika siku ya Jumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwa sababu mnaponiswalia swala zenu naonyeshwa mimi. Tunapomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam zile swala zetu, wewe unaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim mpaka mwisho, ukimswalia Mtume basi swala yako yaonyeshwa kwa Mtume. Malaika waliokuwa katika kabri la Mtume sallallahu alayhi wasallam wanafikisha salamu hizi na swala hizi kwa Mtume, wanamwambia ya Rasulullah, fulani bin fulan anakuswalia na anakusalimia. Mtume anaziona swala zako unazomswalia na salamu zako unazomsalimia. Kila unapofika kwenye tashahud pale unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamu hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kaburini kwake yamfikia na yuasikia na yuajua nani anayenisalimia na yuakujibu katika kabri lake. Kwa hiyo unapomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anakujua wewe unayemswalia, anaona zile swala zako. Masahaba wakamwambia ya Rasulullah, kaifa tu'radu salatuna alayka waqad arimta, vipi utaonyeshwa swala zetu na filhali ushaoza wewe? Ukishakuzikwa wadudu watakula, utaoza, utabakia mifupa tu, na mifupa pia huliwa na wadudu ikamalizika ikawa michanga. Mtume akawaambia masahaba, inna Allaha harrama ala al-ardhi an taakula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameiharamisha ardhi hii kula mili ya manabii ya mitume. Mtume yoyote anayefariki akizikwa, basi ardhi ile kuwe na mdudu yoyote atakayekuwa ndani ya ardhi, hakuna mdudu ambaye atakula mwili wa mitume. Mitume wako hai katika makaburi yao wanaswali. Katika riwaya hadithi nyingine imekuja al-anbiyau ahyaun fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wanaswali, wako hai, hakuna mdudu atakula mwili wa mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tufanye wingi wa kumswalia. Unapomswalia Mtume, kadri idadi ya swala zako unavyomswalia ndio kadri utakavyotajwa jina lako kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tujitahidini, leo ni siku ya Alhamis, kuanzia leo ni sunna kufanya wingi wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kesho Jumaa ni wingi zaidi, natakiwa mswalie kwa wingi zaidi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.